Yule baba kapagawa hadi chenji kasahau. Bahati.
Neema, lete daftari. Leo nataka niwaangalie vichwa vyenu vikoje, sababu kila siku hapa nipo nipo. Nataka nijue kati ya Umu Kulthumu na Neema nani kichwa chake kipo vizuri, sawa? Na yeyote atakayepata vizuri, kafanya vizuri, na mnunulia gari.
Baba, hela yenyewe unayo?
Mimi hela wanangu nazo zimejaa, mabenki kibao, Tigo Pesa zimejaa kibao, hilo sio na wasiwasi. Na yoyote atakayekosa kakosa, yaani umefanya ovyo ovyo, yaani nasema nitamvunja vunja, nitakatakata nywele zake.
Baba, bora tu ulivyokuwa mfundi nyumbani.
Nasemaje?
Kanaimba.
Weka daftari hapa, weka daftari hapa. Ehe, kama hiyo. Wewe maana kitu chako nakijua hapa. Ehe. Hii hesabu ya kukosa na wewe. Ya kukosa hii hesabu. Niangalie mimi hii hesabu hii ya kukosa bwana. Mimi enzi zangu nilikuwa nasoma, sikuwa sikosi hesabu za kijinga hizi. Lakini nashangaa. Vizuri hapa. Vizuri hapa. Leta na wewe unatafuta nini? Leta.
Baba, sasa niambie.
Sasa wewe mpaka nikwambia haya weka sasa. Sasa ngoja sasa shika kitu chako. Wewe kumbe ndio maana unaongea ongea sana.
Mume wangu, twende ukaoge maji tayari.
Haya, hamna shida, hamna shida. Sasa endeleeni kusoma sawa? Mimi naenda kuoga. Nikirudi kuoga tunaendelea. Sawa?
Sawa baba.
Jisomeeni hapa. Twende mke wangu. Na huku pia.
Sasa tuone kati yangu mimi na yeye nani atapata.
Wewe mwenyewe mvivu.
Bismillah. Naam. Sikiliza. Bwana ndugu yangu nimekuja. Nataka nipe fatwa moja. Moja tu. Mimi bwana nina swali ndugu yangu. Lakini sasa mimi nachoka naye. Nimekuja kuuliza bwana. Je, nikiswalia nyumbani na swi au haiswi? Maana kidogo nimekuwa mvivu mimi.
Una tatizo?
Hapana, sina.
Unaumwa?
Sina tatizo.
Kuna kitu chochote kilichokupush usiende msikitini? Swala nyumbani ina siri. Swala msikitini ina thawabu 27, lakini swala nyumbani thawabu yake ni hii.
Ndio. Yaani inanitosha, inanitosha ndugu yangu. Yaani sababu moja kwangu ni nyingi kabisa. Mimi naondoka zangu bwana. Inanitosha kabisa hii. Yangu. Asante sana ndugu yangu. Maana nimekula leo. Na nimeshiba vibaya mno. Tena. Hii kama sikio sasa. Joto kweli kweli. Yangu wewe. Mashallah, asante. Na asante sana mke wangu, nashukuru kwa kunijali.
Asante nawe mume wangu kwa kula.
Yaani asante. Yaani usiwe umepika pika. Na watu wanapika mke wangu. Umewazidi wote.
Asante mume wangu.
Yaani sijawahi kuona. Yaani mke wangu, yaani jamani, nakufa leo mwaka huu.
Haya mume wangu, basi ngoja nitoe vyombo.
Nimetoa tena sikuwa nazingua sana. Mtu anakuwa mpaka umetoa jasho kama hivi. Basi mke wangu toa hapo niendelee maji ya kuoga.
Ah, sijali mume wangu.
Haina shida.
Mume wangu, muda huu saa 2 sasa hivi, amka ujiandae uende kazini.
Yangu choka sana. Tena kesho.
Basi sawa, endelea kupumzika. Ah, mganga wangu, bwa ubea, wewe uogopi? Mganga wangu nakuaminia. Mganga,
Yeah.
we hatari. Mume wangu sasa hivi nimemweka kiganjani kwangu. Sasa hivi mume wangu anajali familia yake, anajali watoto. Marafiki zake wakimpigia sasa hivi anaambia yupo bize, na huwezi kuamini. Kesho tunaenda bichi. Mganga.
Safi sana binti. Mimi toka siku ile ulivyokuja, ulivyoanza tu kuelezea, nilijua kila kitu. Nilijua matatizo yako, nilijua ni nini kimekuleta kwangu, lakini nikajua nini madhaifu yako wewe ni kwenye ndoa yako. Kwa hiyo basi nikacheza na akili yako, nikakuelekeza ni namna ambavyo ni unaenda kuifanya ndoa yako ni kuwa mikononi mwako. Unakumbuka nilikwambia nini? Unachukua ile dawa unainyunyuzia kwenye nini? Kwenye mlango, kwenye kiti anachokaa, vikombe anavyonywa maji, chai, juisi, maji ya kuoga, kwenye mto. Nikakuelekeza kabisa ni kwamba ni ufanye vitendo ni wakati mumeo anapokuja ni unampokea, unaenda unamkalisha pale ulipo kwenye kiti, unamwandalia vitu, chakula unamnywesha, chai unamnywesha, unaenda kumpelekea maji, unaenda unamuogesha, ni muda wa kulala, ni mto mnautumia huu mmoja, mnalala hapa hapa. Yale ndio mapenzi. Kwa hiyo nilikupa namna ya kwenda kumfanya mume wako ni unamteka. Hayo ndio mapenzi na hiyo ndio ndoa. Ndoa ni ushawishi. Kwa hiyo ulikuwa unashindwa kumshawishi mumeo. Na hisi tatizo lako sio kwa wewe tu. Hili tatizo limekuwa kwa kizazi chote cha 2000. Mabinti wote wa kileo mmekuwa na tatizo hilo. Kwa hiyo basi hii iwe mfano na kwa mabinti wengine, ni kizazi kingine cha leo cha 2000. Si mnatengeneza, si mnasema kitchen party sijui ni anayefunda mwenyewe ni MC, mnamwita MC ni anatumia mic ni sauti kubwa ni wanasikia hadi watu wa nje. Wakati huo anakuwa amelewa, sauti ya juu, lakini wakati huo anapoeleza nyinyi mko ndani mnacheza singeli, mnakata maviuno sina nini, unaweza kuelewa mtu? Hakuna kuelewa, hakuna mafunzo hapo. Ni kucheza tu michezo ya nini na nini. Kwa hiyo mnashindwa ni kupewa mafunzo namna ya kuishi na ndoa zenu. Kwa hiyo basi mimi siku ile hata sijakupa dawa, nilikupa tu hapa
Unga.